Mheshimiwa wa mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze peupe vile mambo yalivyo haswa katika sekta ya siasa, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ameweza kurushwa chini ya gari ghafla na kilio kutanda katika chama cha ODM. Najaribu kumaanisha nini? Nitakueleza kwa undani, lakini kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mubarikiwe. Lakini niko na ombi moja tu, kwa unyenyekevu na heshima kubwa, tukabidhi eleki. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like, ukipenda a thumbs up, na asante nashukuru kwa kufanya hivyo. Na ikiwa wewe ni mgeni, njoo ingia kwa nyumba. If you have not subscribed, please, I'm requesting you to consider subscribing to our YouTube channel by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload the new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also have our WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Back to today's analysis. Nitajaribu kutumia Kiswahili sasa. Kile ambacho kimefanyika katika chama cha ODM utashangaa. Tangu kiongozi wa chama hicho Raila Odinga aingie katika serikali jumuishi, broad-based government in English, kuna yale ambayo yanaendelea kumkumba. Sasa hivi amepoteza umaarufu wake wa kisiasa na anaendelea baada ya Raila Odinga kurushwa chini ya gari ghafla na kilio kutana katika chama cha ODM baada ya mbunge ambaye alichaguliwa kupitia chama cha ODM kutoka eneo la Saboti, Caleb Amisi, kutoka chama hicho na kuingia katika mrengo wa upinzani unaoongozwa na Rigathi Gachagua. Tusikize, siku ya Ijumaa walikuwa katika kampeni katika eneo la magharibi mwa Kenya. Waliposimama katika kaunti ile ya Bungoma, Caleb Amisi alisema ya kwamba ameingia katika upande wa upinzani na aliweza kumung'oa ama alipiga kura ya kumung'oa Rigathi Gachagua ili Gachagua atoke kwa serikali afukuze Rais William Ruto kupitia uchaguzi wa mwaka ujao na Raila Odinga. Tusikize.
Tuko hapa na Mheshimiwa Gachagua. Mheshimiwa Gachagua, mimi ni ule mmoja wao. Nilipiga kura uondolewe, lakini nilipiga kura uondolewe ukuje tusaidie kutoa one term. Mko tayari? Mko tayari?
Umesikiza vile Caleb Amisi aliyechaguliwa kupitia chama cha ODM amezungumza. Now, I want to put this into perspective so that we can understand why Caleb Amisi decided to ditch ODM for Rigathi Gachagua's coalition. Point number 1, ODM betrayed him in the National Assembly. Caleb Amisi aliweza kusalitiwa na chama cha ODM katika bunge la kitaifa. Kwa nini ama kivipi? Caleb Amisi aliahidiwa kukabidhiwa nafasi ya kushikilia katika kamati za bunge in the National Assembly. ODM wakati ilikabidhiwa nafasi ya kutoa wale ambao wataongoza kamati katika bunge, ODM ilimsaliti na hakupata nafasi aliyoahidiwa kisiasa na chama cha ODM. Kumaanisha sasa hivi tunapozungumza, ikiwa makubaliano yangeenda kulingana na vile Caleb Amisi alikuwa anataka, angekuwa anaendesha kamati kama mwenyekiti katika bunge la kitaifa, lakini akazama. Baada ya kusalitiwa kisiasa, naye amemsaliti Raila Odinga na chama cha ODM na kuingia mrengo wa upinzani unaoongozwa na Rigathi Gachagua. Point number 2, kwa nini Caleb Amisi amejiondoa ODM na kuingia upande wa Rigathi Gachagua? He is not supporting The so-called broad-based government. Haungi mkono na hafurahii serikali jumuishi baada ya Raila Odinga kutia sahihi ya makubaliano kati yake na kiongozi wa taifa kufanya kazi na kushirikiana pamoja ili kuleta uwiano na umoja. Caleb Amisi yeye alikuwa na lengo tofauti kwa kutoingia katika serikali. Wakati aliona kiongozi wake ameingia kule akajiondoa. Na hakuwa amefurahia. Tusikize kwanza vile alikuwa anazungumzia mambo ya broad-based government.
Serikali ambayo inaua watu huwezi kuwa unafanya nao kazi. Gladys Wanga, what did you sign for? Mulisaini nini? When we say you are signing with the wrong government, we are not stupid. We are not stupid.
Umesikiza wewe mwenyewe vile amezungumza, kumaanisha hakuwa anafurahia ODM kujisaliti kwa kusema ya kwamba hawataingia katika serikali, lakini baadaye wakaingia kule. Kumaanisha yeye alipaki the other side vile ODM ilikuwa inasisitiza kabla ya kuingia katika serikali jumuishi. Number 3, why Caleb Amisi decided to ditch ODM for opposition. Number 3, opposition wave ama opposition political wave. Unajua, in the next general elections 2027, vile kunaonekana wale ambao watakuwa nyuma ya Rigathi Gachagua, maybe Dr. Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, George Natembeya, katika muungano huo akina Martha Karua, katika muungano huo wengi, awe mwakilishi wa wodi, wa bunge, sijui senator, gavana, wengi watapata nafasi ya kuchaguliwa. Ndio maana hata yeye amejipanga papo hapo ili kuwa miongoni mwa wale ambao watafaulu katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027, kwa sababu vile kunaonekana wanafagilia maeneo mbalimbali humu nchini kisiasa. Niulize swali kabla nitamatishe hii kanda. Je, uamuzi wa Caleb Amisi kuondoka chama cha ODM kuingia katika mrengo wa upinzani atafaulu kisiasa? Je, Caleb Amisi kuachana na mambo ya ODM kuingia katika mrengo wa upinzani atafaulu kisiasa? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye, na kuomba tu na kupembeleza tu, if you have not subscribed, yani kama hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, na kuomba ukaweze kusubscribe, kubonyeza kitufe kiko hapo chini ambacho kimeandikwa subscribe. Ukimaliza kubonyeza, kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote mpya pindi tu tunapozikuwa katika mtandao huu wa Omokenya TV. Utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa 1 2 3 katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana, kwa heri, tukutane katika kanda ambayo itafuata hapo baadaye.